Viongozi tuliopo katika eneo hili, natambua uwepo wa mkuu wangu wa wilaya na mwenyekiti wangu wa halmashauri ndugu Mwenyikondo. Nataka kutumia nafasi hii Mheshimiwa Spika, kwanza kukaribisha sana Chalinze. Lakini kama unavyoona hospitali yetu imeendelea kukaa vizuri chini ya uangalizi wako kwa mafungu unaotupitishia, lakini pia kuendelea kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuletea pesa. Sisi kwetu huku hakuna kinachokwama. Mafundi wako site, ujenzi unaendelea wa jengo la OPD, lakini kwa kweli ni ushirikiano mzuri mkubwa ambao unatupa wewe kama spika wetu na uongozi wa nchi yetu. Lakini kinachotukutanisha hapa mchana leo Mheshimiwa Spika ni hii ajali iliyowakumba wenzetu mashabiki wa klabu ya Simba walikuwa safarini wanakwenda kuangalia mpira Dar es Salaam wakitokea mkoa wa Mbeya. Kwa kutambua hilo, sisi kama wenyeji wa Chalinze ambapo ajali ilitokea, tuliona ni umuhimu sana tukawa wa kwanza kwenda kutoa msaada, lakini pia kuona jinsi ambavyo tunaweza tukafanya mambo yote ya msingi ya mwanzo kabla hatua nyingine hazijafuatia. Tuliwapokea wagonjwa wetu hao wote waliopata ajali hiyo, na wako baadhi ambao kwa mujibu wa taarifa zilizopewa wanne wamepelekwa Dar es Salaam kwa sababu majeraha waliopata ni makubwa sana. Kwa jinsi ilivyo, ilitakiwa wapate uangalizi wa ziada katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Lakini wale ambao walikuwepo hapa tumewapa huduma zote ambazo zinatakiwa. Taarifa ya msingi umepata walipokuwa wanatembelea kule, lakini nataka nikuhakikishie kwamba wote ambao wanaondoka hapa watakuwa katika uangalizi mzuri wa wataalamu wetu all the way mpaka katika maeneo wanayofikia. Wako baadhi wengine kutokana na recommendation na madaktari tutawachukua, watakwenda moja kwa moja hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya ambapo mawasiliano ya kitaalamu yamekwisha fanyika na tunaamini wataenda kupatiwa matibabu ya ziada. Nataka niwahakikishie wao, nataka kuhakikishia wewe, lakini pia uongozi wa Simba ukiwakilishwa na mwenzetu ndugu Ahmed hapa kwamba mpo katika mikono salama chini ya uangalizi wa serikali yenu, lakini pia chini ya uangalizi wa Mheshimiwa mbunge ambaye kwa kweli mimi binafsi nasema kabisa kwamba nimefurahi na umetuheshimisha sana kwa kitendo ulichokifanya cha kuja kuona ndugu zetu, kwa sababu uongozi ni ulezi na wewe umeonyesha ulezi huo kwa vitendo. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo kulikuwa na gharama ambazo zimetajwa na madaktari wetu karibu milioni 4, milioni 3 laki ngapi? 3,800,000. Mheshimiwa Spika, singependeza kijana wako kama nipo hapa upate tabu au wenzetu hawa wa Mbeya wapate tabu. Zile gharama zote mimi kama mbunge nitazibeba. Nitazibeba ili vijana hawa waende Mbeya wakiwa hawana deni. Lakini kubwa zaidi la mwisho kwa umuhimu wake ni kukupeni pole, sababu tumepata taarifa katika ajali ilipotokea kuna mwenzetu mmoja ametangulia mbele ya haki. Kwetu sisi ambao tunabaki nyuma, na sisi kwa sababu wawili, sisi ambao tunabaki kwa sababu hii ni safari yetu wote, hatuna budi kuendelea kumwombea Mungu amuhifadhi, kwa sababu amefariki akiwa kazini, lakini pia akiwa anafanya jambo jema ambalo kila mmoja kati yetu lingemfanya asikie kwamba yeye ni moja ya watu ambao wamemsindikiza ndugu yetu. Sisi kama wilaya ya Chalinze, Mheshimiwa Spika, tunatoa pole nyingi sana, kwanza kwa uongozi wa klabu ya Simba, lakini pili kwako wewe kwa niaba ya watu wote wa Mbeya kwa msiba huu mzito, lakini tatu kwa familia yake. Najua katika kipindi kama hiki wakati mwingine inapotokea mitihani kama hii unachanganyikiwa, unavurugwa, kwa sababu si jambo ambalo ungelipenda litokee. Kwa hiyo sisi tunawapa sana pole familia, tunawapeni sana pole, lakini taratibu zote za kuweka mwili vizuri zilikwisha fanyika, na kwa kweli nataka nikuhakikishieni kwamba mambo ni mazuri sana.